Na wale watu ambao unawapatia pesa zinawekwa mifukoni mwao na wanachukua shilingi 200 200 wakipea wakina mama ili waweze kukushabikia wakisema two term. Mbona usikuwe na utulivu ama na uvumilivu uweze kuvumilia hadi mpaka ifikapo 2027 ama ifikapo wakati wa kufanya campaign ili uweze kutumia hizo pesa kufanya empowerment ama kutumia hizo pesa kutafuta kura, kutumia hiyo empowerment kutafuta nini? Kura. Kwa maana tumekuzoea zile matamshi ulizosema kwa ya kwamba utasaidia kina mama mboga, tunajua kwa ya kwamba utawakumbuka wakati wa kura. Mbona usikuwe na utulivu hadi wakati huo ifike, na pia wewe usimamishe siasa, na pia wafuasi wako wasimamishe siasa, na pia upinzani usimamishe siasa? Mbona unataka tu upinzani usifanye siasa, lakini wewe huku unafanya siasa, unazurura Nairobi, wapi, kila kona, ati ukifungua nini? Ukifungua miradi. Ni miradi gani unafungua kando na kufungua miradi ambayo ilitekelezwa na Uhuru Kenyatta? Miradi yako iwe hata ni manyumba bado zijafanya nini? Hata wajafikia katikati tangu uingie uongozini. Hata simiti yenye, hata kama walianza wakati ukiingia uongozini, bado hizo nyumba hata zijakauka misingi. Na ghorofa inatake muda wa miaka 5, miaka 4, miaka 3, na wewe bado miradi zako bado zijafanya nini? Zijaendelea. Mbona usitulie ukafanye kazi? Ofisi yako saa hizi haupatikani. Kwa ofisi yako sidhani kama hata unakaa kwa ofisi, kwa sababu kila kunapokucha umepanga kwenda kila kona, kuzurura kila kona. Saa hizi unazurura bila break, unarandaranda bila break, unakopa bila break, na zile pesa ambazo unakopa ndio unapatia kina Kindiki na kina Ichung'wah waende kutukana Gachagua, waende kutukana watu wa wafuasi wa upinzani. Alafu hizo pesa vile vile haziwafikii bado wale ambao unasema kwa kwamba wanapelekewa empowerment. Hizo pesa zinabaki mifukoni mwao na kuchukua shilingi 200 200 kupatia kina mama, kuwafanyia nini? Kuwapigia, yani kuwashabikia na kuwapigia makofi. Mbona wewe mwenyewe usifanye kazi yako inapofikia wakati wa kampeni?